Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Ishara hizi 33 ni ndoto au maono ya wazi ambayo Mungu anaonesha tabia ya mwanandoa wako, ni mume wako au ni mke wako, mchumba wako, rafiki yako, ndugu yako, mtumishi wa Mungu, kwamba ni mganga au ni mchawi au ni mtu anayekufanyia mambo ya kishirikina. Kwa hiyo usipojua, usipoelewa, unaweza kuishi na adui kwa muda mrefu sana, na mwisho wa mwisho utateketea au hakuna kitakachofanikiwa, utafilisika na mwisho wa mwisho utaangamia. Kwa hiyo usipojua, usipoelewa, usipofahamu sauti ya Mungu mapema, ukaweza kujua kwa nini mtu fulani namuona hivi kwenye ulimwengu wa roho, labda ni mwenzi wangu, kwa nini namuona hivi, labda ni ndugu yangu, labda ni mtumishi wa Mungu, labda ni rafiki yangu, kwa nini namuona hivi, ni nini ajenda? Sasa ukifuatilia vizuri, ukimwomba Mungu ukamkaribia, nakupa uhakika atakufunulia siri zote za yule mtu. Kwa hiyo usipochukua hatua ukawa makini, utajikuta unakuja kutumbukia kwenye mikono ya shetani. Kumbuka, mchawi, mganga, yeye hana wema. Unaweza kumlisha chakula, unaweza kufanya kila kitu chema, lakini mwisho wa mwisho atainua kisigino chake. Yesu mwenyewe anasema kwamba niliyewapa chakula changu wameniinulia kisigino chake, na hao hao ndo waliomfisha. Tunamwona Yuda ambaye alimpenda, akampa kazi, akampa vipawa, huyo huyo ndo alikuja kumaliza. Tunamwona Yusufu, tunamwona. Kwa hiyo adui yako ni wa nyumbani kwako. Soma Mathayo 10:34 mpaka 40. Soma pia Luka sura ya 12 49 mpaka 53. Kwa hiyo usiwe mtu asiye na hekima na ufahamu na maarifa juu ya wanadamu. Yesu alisema tujihadhari na wanadamu, maana huko nje kuna wachawi, kuna wazinzi, kuna vitu vingi ambayo lazima tuwe makini nao. Lakini pia Yesu akatuonya, akatuambia tuwe na busara kama za nyoka na wapole kama ua, ili tujue namna ya kuenenda na dunia, maana wapo wengi wanapambana na vipawa na karama. Na kama nilivyokufundisha kwenye somo lililopita, nikakuelekeza juu ya maadui wanaopambana na maisha yako, kwamba kuna maadui wa kiroho, kuna maadui wa familia, kuna maadui marafiki, kuna maadui ambao unakuta ni watu wakubwa wanakuzidi labda kiuchumi, kimaisha, kihuduma, lakini wanataka uangamie. Kuna maadui wanaokuja kwa sababu ya competition, wanapambana na wewe kwa sababu mpo kwenye competition, labda ni biashara, mnafanya biashara sawa, au ni watumishi, wote ni watumishi sawa, kwa hiyo wanataka uanguke ili wao waendelee. Lakini pia kuna maadui ambao wanapambana na hatima yako au wito wako, na kuna maadui wa usiku, wale wanaokuja umelala ili kupanda mapando ya kishetani. Sasa ukiona ndoto hizi 31, anza kumwomba Mungu akufunulie zaidi juu ya aidha mke wako, mume wako, au juu ya rafiki yako, ndugu yako, au mtumishi wa Mungu, maana wenda ni mchawi au ni mganga au ni mtu anayekufanyia ushirikina wewe bila kujua. Cha kwanza, ndoto unaona kila wakati majoka ndotoni, na majoka hayo unakuta ni la kijani au leupe au leusi, na maana hao ni maadui wa karibu yako ambao wanataka kukumaliza. Kwa mfano, nyoka wa kijani ni adui wa ndani kabisa ya familia. Nyoka nyeusi pia ni adui wa ndani ambao wamejifanya weusi, kwa hiyo wanakuja kukumaliza. Lakini pia wapo wa huduma wanaotaka kuharibu huduma, lakini wapo weupe pia ambao maadui weupe, ina maana ni wale wanafiki, wanajifanya ni wema, ni weupe, lakini wanataka kukuangamiza. Lakini cha pili ni ndoto unaona mbwa wanakupanda, wanakufuatilia, wanakukimbiza. Yaani unaona mbwa mbwa ndotoni sana, unaona kama wamekuangalia, wamekuangalia, ina maana ni maadui wanaopambana na maisha yako. Sasa utaona ni idadi ngapi? Wengine ataona ni mmoja, wengine wawili, watatu. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua ni mtu wako wa ndani, huenda ni mume wako, ni mke wako, ni watoto wako, au ni watu wa karibu wanafuatilia maisha yako na wanataka kukuangusha. Maadui wa ndani. Mbwa ni mnyama tunayemfuga, kwa hiyo ni adui wa ndani anayetaka kukumaliza. Tatu ni ndoto kila mara upo kwenye vyoo vichafu vya miti, labda unataka kutumbukia au unashangaa vimeziba, huwezi ukajisaidia, na vimeziba muda mwingine vinatoa wadudu. Jua moja kwa moja hakuna ukombozi, hakuna baraka, na maana unatembea na vyoo. Kumbuka choo ni mwanamke. Labda nikutaarifu juu ya hicho kitu. Ukiwa unaona choo inamaanisha mwanamke. Nyumba ni choo, lakini pia jiko ni mwanamke. Yaani ishara ya choo Au ishara ya jiko ni mwanamke. Kwa ukiwa unaona choo ni kichafu, labda unataka kutumbukia, jua usipokuwa makini mke wako atakumaliza. Usipokuwa makini utauawa. Unashangaa jikoni unaletewa labda chakula kina dawa au chakula kina nini, kina wadudu. Wewe ni mwanaume, uwe makini. Au unaona kitandani, wewe umeweka chini, lakini kitandani unaona makahaba, jua moja kwa moja yule mtu wako anatumika kwenye ulimwengu wa giza wa roho za makahaba au majini. Sasa ndoto nyingine ni ya nne, unaona mwenzi wako anaogea nje au kwenye bafu la wazi. Jua huyo mtu anajifanya kama mwema na baraka, lakini anafanya machukizo na ni mchafu, na maana ni aibu. Yaani anajifanya kuoga ni kujitakasa, lakini kwa nini aogee nje? Anaogea nje kwa sababu hana utukufu wa Mungu. Na maana ni anajifanya labda anaomba, anafunga, anasoma neno, lakini kihalisia ni aibu mbele za Mungu, ni aibu mbele za watu. Yaani anayoyatenda ya sirini, ya rohoni ni machafu na hayafai. Lakini tano, unaota ndugu yako yupo upande wa adui yako. Labda unaweza ushangae ulikuwa unamhitaji, unahitaji msaada wa ndugu yako yeyote au mtumishi yeyote au mke wako, mume wako, na unakuja kushangaa yupo kwenye kiwanja cha adui yako au yupo kwenye upande wa adui yako. Basi jua huyo sio mwenzako. Au unaweza ushangae unamuita lakini haonekani, ina maana huyo ni mtu ambaye hayuko upande wako, hayuko upande wako. Au unashangaa kwenye ulimwengu wa roho, unaona umetokewa na tatizo, ni mwenzi wako hawezi akakusaidia. Na maana huyo mtu ametumwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kukuangamiza, hata kama unamuona ni mtu mwema na unaona anavutia kwa sura. Kwa sababu usije ukachanganyikiwa na sura, usije ukachanganyikiwa na maneno ya mtu. Anaweza kuwa ni mtumishi lakini anaongea maneno mazuri, lakini ndani ni chui, ni mbwa mwitu na anakumaliza. Mwingine anaweza kuwa ni mke wako, mume wako au ndugu yako. Unaona kiunafiki anaongea kwa nje, lakini rohoni anataka kukua. Huyo ni mchawi, ni giza, ni mtu anayetaka kukumaliza. Saba, unaona una sura asiyo ya binadamu au ni kama zombi. Unaweza ushangae ni mwenzi wako au ni ndugu yako au ni mtumishi. Kwenye ulimwengu wa roho amegeuka ni kama joka. Kwenye ulimwengu wa roho amegeuka ni kama kitu ambacho ni kama zombi au ni kama jini. Jua huo ndo uhalisia wa maisha ya yule mtu. Nane, unaona makahaba sana wapo, wengine wanalala kitandani kwako, labda we ni mwanamke, unaona ni makahaba na wazinzi wanakuja kuzini. Usipokuwa makini, chunguza vizuri mume wako, huenda amemilikiwa, anaongozwa na roho, au ni mke wako anaongozwa na roho, ina maana huenda anahusika na anatumikia ulimwengu wa baharini. Lakini tisa ni ndoto, unaona unalishwa vyakula sana vyenye wadudu, na wewe ni mwanaume, jua moja kwa moja mtu anayekupa chakula sana sana ni mtu wa ndani. Unapewa vyakula, unakula kula mavyakula, na maana asilimia kubwa usipokuwa makini unakuta unapewa vyakula na ndugu wa karibu au wale wa ndani wanaotaka kukumaliza na kukuangusha. 10, ndoto unaziniwa sana na watu ambao huwajui, au wengine unawajua, au wengine unaona kabisa ni mwenzi wako unataka anakuzini ndotoni. Hii jua ina maana huyo anatumika kama roho chafu kwenye ulimwengu wa roho. Sasa mwilini unaweza kumwona anapendeza, lakini rohoni sio mtu sawa, anataka kuiba utukufu wako, nataka kukumaliza. Lakini 11, kila wakati unaota ndoto uko peku. 12, unanyolewa nywele. 13, uko vijijini sana, hali ya maisha haifai. 14, unashangaa unapelekwa kwa waganga sana, unanywesha madawa, unafanya vitu kama hivyo. 16, unashangaa unatembea kwenye utelezi na muda mwingine uko peku. 16, watu wengi wanakufuatilia kukuua, unashangaa ni watu wengine wanakuja kama mazombi, wengine huwaelewi, wanakuja kila mara kwenye ulimwengu wa roho. Basi jua ni roho hizo za watu wa karibu wanaotaka kukumaliza. Lakini 17, unaota mapanya sana, wadudu sana, vitu vichafu, na maana hizo roho za umaskini, roho za mizimu, au unaona mang'ombe yanakukimbiza. Hayo yote ni maroho ya watu wa karibu, maroho ya ukoo yanayotaka kukumaliza. Au wengine unakuta ni mume wako, ni mke wako anataka kukumaliza ila wewe bila kujua. Lakini 18, unaota waliokufa na wanataka kukuua. 20, ndoto unaona umeletewa pombe baa, yani unaona vitu vya pombe, yani kwa hiyo unakuwa unatengenezewa mazingira ya vitu kama hivyo, lazima uwe makini. 21, unaona mtumishi wako au mtu wako au ndugu yako au mke wako ni joka, Na muda mwingine anakuzini au anataka kuibia au amekuibia begi, amefanyaje. Kwa hayo yote ni mambo ambayo lazima uwe makini nayo. Lakini 22, unaona kitu kama jini kinakuibia simu au vyombo, ina maana ndoa yako au mahusiano yako ndo yanaenda hivyo, au kitu chako cha ndani kinaenda kuibiwa. Au unashangaa kwenye ulimwengu wa roho umefunguliwa, milango yako iko wazi, na unashangaa hana ushirikiano, hakuna yeyote anayeshirikiana na wewe. Au unaona watoto wako wako uchi, ina maana wako uchi, ina maana unakuta unaona kwenye ulimwengu wa roho wako uchi, ina maana watoto wako, ina maana huenda wameibiwa au wamepelekwa na mtu, naona wako uchi au wanakanyagwa uume wao au viungo vyao vya siri, ina maana wanatumika kikahaba, kishirikina na wale watu. Lakini pia unaona kwenye ulimwengu wa roho unaota pikipiki yako inaungua, ina maana kupoteza ndoa yako. Unaota umewekwa mateka, ina maana umefungwa, huwezi ukatoka. Unashangaa wengine unaibiwa mtoto wako anapelekwa na yule mtu. Ukiona hivyo jua yule mtu ni mchawi, anataka kuharibu maisha yako na baraka zako na mtoto wako kumuiba kabisa, kumweka kwenye vyama vya uchawi. Lakini unaona mwenzi wako anakukimbiza, labda anakukimbiza au unashangaa anapeleka vitu, anaiba vitu, unaona anaenda kwa jirani anafanya kitu basi, au ametengeneza lango kwenye ukuta, basi hao wote unakuta ni mtu ambaye anakutendea kwa akili, anataka kumalize, anataka kuue. Unashangaa muda mwingine unaota majinamizi yanakuandama, makahaba yanakuandama, mengine yanakukaba majoka. Hayo yote ni mambo ambayo ukifuatilia vizuri mtu wako wa karibu anataka kumaliza. Lakini ukiona unazini na mwenzi wako ndotoni, basi yule mtu amemilikiwa na maroho ya majini, anataka kukumaliza. Ukiona mwenzi wako anacheza disco ndotoni, jua yupo kwenye vilinge vya uchawi. Lakini ukiona muda mwingine yupo anacheza na mwanaume na wanashikana, au anakukataa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu yupo na mwanaume, basi jua huyo anatumika kwenye upande wa shetani. 32, unaona umevaa ndala au viatu vya mwenzi wako, jua yule anakumiliki na amekamata hatua zako. Lakini 13, ukiota mke wako au ndo unaendesha kwenye pikipiki, lakini yeye ndo anaendesha mke wako, basi jua anakutawala na kuongoza, huenda anakutendea kwa akili wewe bila kujua kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili unaona unaongoza, lakini kwenye ulimwengu wa roho anakuongoza. Ina maana huenda anakutendea kwa akili. Usipokuwa makini hautofika popote, utazuilika na hautoweza kufanya chochote. Sasa haya ni mambo ambayo ni baadhi mengi sana ambayo Mungu anaweza kukuonesha juu ya mtu fulani, juu ya watu fulani, juu ya watu wako wa karibu. Kwa hiyo usipojua, usipofahamu sauti ya Mungu, mwisho wa mwisho unaweza kuangamia na mwisho wa mwisho ukateketea. Lakini ukijifunza kupata sauti ya Mungu, Mungu atakupa akili ya namna ya kudiri na maadui ambao wanataka kumaliza maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Kumbuka Mungu anasema anaongea na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono. Soma kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, na tunaona kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6 mpaka wa 9, anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu, nitasema naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo. Lakini ukisoma Habakuku 2:2 anakuambia ndoto hii unayoiota usipuuze, iandike kwenye vibao, isomeke kama maji, maana haitosema uongo. Hata kama ikichelewa ingoje, maana haitakawia. Nataka anza kuwa makini na ndoto zako. Na Mungu ukiona hivyo, jua anakujibu. Watu wote tunajibiwa maombi yetu. Na ukiona haoti, jua wewe umeshatekwa kwenye ulimwengu wa roho. Kinachobaki ni kufa, kwa sababu wewe uko sehemu mbaya. Utafanya vitu, utaenenda, umeshatekwa. Ina maana adui anaweza kukumaliza muda wote. Stuka, toka usingizini, rudi kwenye maono yako, rudi kwenye ndoto zako, rudi ujue nini Mungu anasema kwenye maisha yako. Usije ukatembea kama kipofu anayetembea na kipofu, anaongozwa na kipofu, ukaja ukaangamia na kuteketea bila kujua. Nawapenda. Jesus name, shalom.